Mashabiki wa Harmonize walikuwa na maswali mengi sana baada ya Harmonize kuahidi kwamba atamvalisha pete Kajala, na tuliona pia video ambayo aliweza kuiposti akiwa Uturuki. Harmonize aliweza kuweka video akiwa ameingia kwenye duka la pete na akaweza kuiposti pete fulani hivi ya gharama sana, na watu wakadai kwamba Harmonize akirudi Tanzania basi tutegemee kuona akimvalisha pete Kajala, kwa sababu ni mtu ambaye alikuwa akitamani sana kurudiana naye na sasa hivi ameweza kurudiana, na watu wakawa wanasubiri sana kuona hilo jambo la Harmonize kumvalisha pete Kajala. Sasa Harmonize kupitia ukurasa wake leo ameweza kufahamisha mashabiki zake kwamba lile jambo ambalo walikuwa wakisubiri kwa hamu basi kesho anaweza kulitimiza, kwamba kesho anaweza kumvalisha pete Kajala siku ya tarehe 25 mwezi wa 6 mwaka 2022 wataweza kuandika historia mpya ya Harmonize na Kajala. Na Harmonize kupitia ukurasa wake ameweza kuposti cover ambayo anaelezea kuhusiana na ataenda kumvalisha pete Kajala kwenye hoteli ya Serena ambayo ipo Posta jijini Dar es Salaam, lakini pia akaandika kwenye caption kwamba hii ni kwa ajili ya familia pekee, marafiki na kila shabiki yake watakuwa wakiangalia kupitia siki.com, lakini pia kupitia TVE. Kwa hiyo wote wale ambao watatamani kuona Harmonize jambo lake jinsi ambavyo linaendelea, basi wataingia kwenye mitandao kama hiyo ambayo nimekutajia, wataweza kuangalia live kile ambacho kinaendelea. So ni kitu kizuri ambacho Harmonize ameweza kuwasanua mashabiki zake, lakini pia kwa upande wa Kajala pia ni kitu kizuri ambacho wanaenda kukitimiza na Harmonize, penzi lao linaenda kuwa kubwa sana. Ni kitu ambacho kimeweza kuandaliwa na Harmonize na Kajala, kwa hiyo wanaenda kuvalishana pete na kesho itakuwa ni siku ambayo wanaandika historia mpya kwenye penzi lao. Unajua penzi lao limepitia vitu vingi sana, kuna changamoto mbalimbali ambazo zimepitia, lakini pia watu walikuwa wakisema kwamba Harmonize ni mshamba wa mapenzi, lakini pia watu wakisema kwamba Kajala kumsamehe Harmonize ameweza kufanya kosa kubwa sana, kwa sababu ameonekana kabisa ni mwanamke ambaye ana msimamo. Haya ni maneno ambayo watu wengi walikuwa wakizungumza kwenye mitandao ya kijamii, lakini sasa hivi Harmonize ameweza kuwaambia mashabiki zake, lakini pia wale wote ambao wanapendezwa na penzi la Harmonize. Unajua penzi la Harmonize pia sasa hivi limekuwa ni mfano wa penzi bora, kwa sababu watu wameamini kabisa kwamba kuomba msamaha ni kitu ambacho kinawezekana, kwamba sometime watu wanaachana kwa maneno ya watu tu, na wakati mwingine utakuta tu watu wamejaribu kuleta maneno ya fitna ili penzi livunjike, na penzi kweli linavunjika, mnashindwa kuishi pamoja na kufuata maneno ya watu, kwa hiyo penzi linavunjika. Lakini kwa upande wa Harmonize na Kajala wameonyesha msimamo wao na penzi hadi leo limezidi kunona kama vile ambavyo unaliona, na kesho wanaenda kuandika historia mpya ya kuvalishana pete kwenye hoteli ya Serena. Kwa upande wako niachie comment uniambie kwa hichi ambacho wanaenda kufanya Harmonize na Kajala, lakini pia hii ni ishara mojawapo ya Harmonize kutimiza kile ambacho aliweza kukiahidi. Unajua kipindi ambacho Harmonize alikuwa akiomba msamaha kwa Kajala alisema kwamba atamvalisha pete, lakini pia atamuoa kabisa. Kwa hiyo kupitia hiki ambacho anakifanya Harmonize kinanipa picha kwamba hata ndoa pia inaweza ikawa ni karibu sana. Na ukiangalia mfumo ambao ametumia Harmonize kumvalisha pete Kajala, inaweza kuwa Harmonize akabadili dini, kwa sababu Wakristo wana tabia hiyo kwamba wanavalishana pete baadaye ndo ndoa inafuata. Na ukiangalia kwa upande wa Kajala ni mtu ambaye amekuwa muumini, amekuwa ni muumini mzuri sana. So ni kitu ambacho kinanipa majibu kwamba Harmonize hivi karibuni tutashuhudia vitu vingi sana. Kwa upande wako niachie comment uniambie kwa hiki ambacho nime